Lakini waliondoka pasipokuaga kwa kukimbia. Baadaye niliamua kuzipokea zile fomu na baadaye nilifanya uteuzi wa wagombea waliorejesha na kukidhi vigezo. Wa kwanza alikuwa ni ndugu Alexander Mnyeti wa Chama cha Mapinduzi, lakini alikuwa wa pili ni ndugu Shija Samuel Shimbi. Kwa hiyo nilikuwa nimewateua. Jana tulipokea pingamizi kutoka kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Katika pingamizi hilo kilikuwa wameeleza mambo makubwa manne. La kwanza kwamba fomu tulizipokea nje ya muda, lakini kwa sababu wale watu walikuwa wameshafika hapa mapema, sisi tulisema hii sio sababu. Fomu zilipokelewa kwa muda, ndio maana tulizipokea na kuzisaini. Lakini katika pingamizi nyingine walikuwa wamesema ya kwamba ndugu Shija Samuel Shimbi hakutambulishwa na chama chake cha siasa. Ilibidi turudi kwenye barua yake ya utambulisho ambayo ilimtambulisha kwa majina manne, ambayo ilimtambulisha kwa herufi kubwa majina manne, akiitwa Mwalimu Shija Samuel Shimbi, yakiwa yote yakionekana ni majina yake, lakini kwenye fomu aliyojaza kajaza Shija Samuel Shimbi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi mgombea wa Chama cha Mapinduzi aliraise concern hii, na ni kweli kuangalia majina haya yako tofauti. Kwa hiyo hii sisi tukaichukulia kwamba mimi kama msimamizi, haya sio majina yake, ni hakika hakutambulishwa na chama chake cha siasa. Lakini jambo jingine ilikuwa ni kwa wadhamini. Wadhamini kwa mujibu wa kanuni wanahitajika wadhamini 25. Tulifanya uhakiki tena upya, tukagundua majina yanayokidhi vigezo yako 23. Kwa hivyo kwa mujibu wa kanuni hajakidhi vigezo. Kwa hivyo hii inamuondoa moja kwa moja kuwa mgombea. Kwa hivyo mimi nashukuru kwa ujio wenu hapa leo kwa kutaka kujua hili linaloendelea na ukweli wa jambo lenyewe. Kwa hiyo na imani ya kwamba tutafikisha taarifa hizi kwa usahihi na kuliangalia hili kwa namna hiyo, kwa sababu taifa ni letu, sisi ndio tunatakiwa tulijenge. Jambo lolote ambalo linaonekana likienezwa au kutendeka kinyume na taratibu sio sahihi sana. Lilitaka kuchafua jimbo la Misungwi. Mtu anasema fomu ameibiwa, anapiga kelele, lakini fomu zile anazo. Ni jambo ni la kutia aibu ambalo kwa kweli tuliendelea kulivumilia, kwa sababu baadaye alirejea akiwa na wenzake na viongozi, baadaye wakahitimisha. Kwa hiyo ndugu zangu, leo niseme kwamba tumebakiwa na mgombea mmoja katika jimbo la Misungwi katika kiti cha ubunge ambaye ni ndugu Alexander Mnyeti. Huyo ndiye mgombea ambaye sisi tumemteua. Kwa hiyo atakuwa mgombea mmoja na baadaye taratibu zingine za tume zitafanyika. Asanteni sana. Na CUF hawakurudisha fomu zao. Lakini Chama cha Mapinduzi, NCCR Mageuzi na Chadema walirejesha. NCCR Mageuzi fomu zao zilikuwa na mapungufu ya wadhamini, lakini pia kuna tamko la kiapo ambalo lilikuja limeshajazwa sehemu zote, ambapo ile tamko lile linamtaka mgombea ajaze mbele ya msimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo hatukuwa na imani ya kwamba yeye ndiye amelijaza. Kwa hiyo taratibu tu Tukazifuata, ndio maana mgombea wa NCCR Mageuzi naye hatukumteua. Kwa hiyo tulikuwa tumeteua watu wagombea wawili, Chama cha Mapinduzi na Chama cha Demokrasia na Makini na Demokrasia na Maendeleo. Naam, labda niseme jambo moja. Halmashauri ya jimbo la Misungwi lina kata 27. Katika kata hizo zote kuna maeneo ambapo hawakujitokeza wagombea, lakini katika kata hizo kata 18, 19 wagombea hawakurudisha fomu zao za uteuzi. Lakini maeneo mengine ni wagombea wa vyama vingine kukosa sifa, hivyo moja kwa moja ilikuwa inawaondoa kuwa wagombea. Hilo linalosemwa kwamba vyama kata 27 zote zimepita ni kweli, ni kwa sababu kata 19 hawakurudisha na kata 8 wagombea hawakuwa na sifa za kupata uteuzi. Kwamba kitendo cha kupiga kelele mtu kiliamsha hisia za watu karibu wote hapa, na tulipokwenda katika maeneo yale tulishuhudia kweli mtu anasema amevamiwa. Bahati mbaya hatukuona waliovamia, lakini alikuwa akipiga kelele kwamba amevamiwa. Kwa hiyo uthibitishaji wa kuvamiwa mimi kwa sababu sikuona, lakini kwa mujibu wa mgombea alisema kwamba amevamiwa, na akasema katika wamemvamia walichukua fomu zake zote za uteuzi, lakini baadaye ikaonekana ya kwamba fomu zote anazo yeye mwenyewe. Kwa hiyo kila mtu ana uhuru wa kusema, lakini mantiki inabaki pale pale ya kwamba uhalisia fomu ambazo ilionekana kwamba zimechukuliwa, lakini fomu alikuwa nazo. Kwa hiyo uhalisia wa jambo lenyewe na kitu kilichokuwa kinaendelea kwangu mimi, baada ya kugundua kwamba fomu anazolia kwamba amenyang'anywa anazo, iliniumiza sana. Iliniumiza sana kwa sababu katika hali ya kawaida sikutegemea mazingira kama hayo, kwamba mtu unapiga ukunga umenyang'anywa fomu na baadaye fomu unasema unazo. Sasa ni jambo la kujiuliza, tunafanya haya kwa faida ya nani? Tunafanya kwa faida ya nani? Jambo ambalo kwa kweli sio sahihi sana. Umeona? Bahati mbaya hakuna taarifa yoyote iliyotolewa kwamba kuna mgombea mmoja amepita bila kupingwa. Hayo ni mambo ambayo yapo kwenye social media ambayo na sisi tulikuwa tunashangaa tunasikia kwamba kuna mgombea mmoja amepita bila kupingwa, wakati sisi taarifa kila siku tunatuma tume. Sasa ilikuwa ni wajibu wa watu kuuliza kwenye chanzo halisi. Bahati mbaya sijawahi kuulizwa. Kwa hiyo hicho kutrend kwenye mitandao ni jambo ambalo inawezekana likawepo tu, lakini hakuna mgombea ambaye amepita bila kupingwa, aliyekuwa amepita bila kupingwa. Zaidi huyu mgombea ameinguliwa kwa pingamizi. Basi.